Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much kwa kusubscribe na kuweka notification on. Huyu hapa ni kijana mmoja wa kundi la Global Explorers Youth Group, na anachokilalamikia ni swala la kwamba mwaka 2020, mwaka 2021 walitengewa fedha shilingi milioni 1 kuweza kununua vifaa tu moja kwa moja katika kundi lao. Inasemekana kwamba kulingana naye kwamba nyaraka alizonazo zinaonyesha kwamba walitengewa shilingi milioni 1 na serikali ya Mahamud Ali wakati ule, lakini hadi kufikia sasa hawajapokea fedha hizo. Anachokilalamikia ni kwamba je, fedha hizo zilitoka au ni kupunjwa zilipunjwa? Hilo ndilo swala kuu, lakini tutakuwa tunajaribu kutafuta pia upande mwingine ili kupata kujua pia kutoka kwao, je, fedha za kundi hili zilitoka kama anavyoonyesha kwenye kijikaratasi hichi moja kwa moja au je zilikwenda wapi? Yote hayo utayapata tu papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu fanya kusubscribe, weka notification on. Tunasema siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuupata. Ni kuacha na video yenyewe, hebu pata kumsikiza.
Thank you very much. I'm Mr. Abdi, Chairman, Global Explorers Youth Group. Today we have been in a meeting with the Youth Affairs Director and also together with my colleagues, youth leaders from other part of the county. One of the issues that we are able to raise is the grant that we have been granted by the county, but we are not yet able to receive the money. So I want to talk to our leaders. We have been also going to the office of the MCS and also budget controller, but we are not yet able to get this money. I want to tell our governor to help us secure this money. Also, if possible, you want even to engage other authorities that can may be able to help us get this fund. As you can see on this note, the money was budgeted on 2021-2022 financial year, but up to today, we are not able to get this money. So justice delayed is justice denied, and we are crying for justice as the youth of Marsabit County.